Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, hasa hivi leo anayetrend Thee Pluto akiwa pamoja na mtoto wake Dota Zoe ambao wanaonekana kwenye video waki have good time, na hii video imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya hii video kuwa shared pale kwa ukurasa wake Zoe, ambayo imeweza kufurahisha mafans wa Thee Pluto ambao walikuwa na hofu ya hapo awali baada ya Felicity Shiru kuweza kudokeza hajamgranta Thee Pluto co-parenting rights, lakini hivi sasa Thee Pluto kuonekana na daughter Zoe for the first time inaonyesha kwamba Felicity Shiru aliweza kuchange mind yake na kuweza kumpa Thee Pluto rights za kuweza co-parent. Ona jinsi ambavyo wako na great time together, ona vyenye ambavyo pia Zoe anafurahia kuspend great time na babake mzazi. Hii inawadia few days ago ambapo Felicity Shiru kwenye YouTube akiwa pamoja na ex-girlfriend wa Thee Pluto's brother anayefahamika kama Redna, ambaye alienda mbele na kumuuliza maswali kuhusu co-parenting, ambapo aliweza kumuuliza kama huwa na co-parent na Thee Pluto, na Felicity Shiru akasema kwamba hajui what co-parenting means what. Ikaweza kumpelekea Redna kwenda mbele na kumuexplainia Felicity eti kwamba co-parenting ni ile hali ambapo baby daddy hu make sure na ati ako present kwa maisha ya mtoto wa kwake kwa kumprovidia emotional na kumprovidia chenye ambacho anataka na pia presence ya kwake katika maisha ya huyo mtoto. Ikaweza kumpelekea Felicity Shiru kusema kwamba umeona kwenye video hata moja kwenye ukurasa wake wa social media, na akaweza kumfanya Redna kutoendelea na historia ya co-parenting kwa sababu haikuwa inambamba. Hii ikaweza kupelekea Redna kumuuliza kana kwamba yeye ndiye alionekana na Thee Pluto akiwa kwenye kanisa, kwa sababu fununu ambazo zilikuwa zinaenea. Na ukiangalia kwenye video pia, huyu mwanadada ambaye anaonekana pale akiwa na Thee Pluto kwenye kanisa anafanana kabisa na Felicity Shiru kwa sababu alikuwa amevalia specs na pia nywele kama ya Felicity Shiru, na pia alikuwa amevalia denim, tabia ya kawaida ya Felicity Shiru, na ikaweza kupelekea Felicity Shiru kusema kwamba yeye sio huyo, kwa sababu hata hapo awali alikuwa amekana. Lakini mafans wengi ambao waliweza kuona hiyo video walisema kwamba huyo alikuwa Felicity Shiru hata baada ya Felicity Shiru kuweza kukana.